Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika tafakari ya neno la Mungu Dominika ya leo ya Majilio. Tusikilize kutoka Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 10 hadi aya ya 18. Siku ile makutano walimuuliza Yohane Mbatizaji, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mishahara yenu. Basi watu walipokuwa wakingoja atakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuulegeza ukanda wa viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiria watu. Neno la Bwana. Katika Dominika hii ya Majilio tunapata neno la Mungu linalotuingiza kwenye furaha. Furaha ni uhalisia ambao kila mtu anautafuta katika maisha yake. Ni haki. Kuwa na furaha ni haki ya uumbaji. Ndio maana Mungu alipomuumba mtu alifurahi yeye mwenyewe kwanza, aliridhika yeye mwenyewe. Akaona kwamba kila alichokiumba kwa ajili ya mtu ni kizuri, akakibariki. Na hata huyu mtu, manake mtu mume, mtu mke, akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia na kuifanya dunia iwapatie mahitaji yenu, manake na kuitiisha, mkaifanyie kazi hayo mazingira ili yawapatie mahitaji yenu. Ni kielezo cha furaha. Kwa kweli unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, unaona uhalisia wa furaha ya Mungu anayeumba kila kitu katika ukamilifu wake na furaha ya viumbe vilivyoumbwa na kupewa heshima. Ndio maana Adamu aliambiwa avipatie viumbe vyote majina. Ni kielezo cha kutambua uzuri wa uumbaji, kwamba mtu, kitu, kila kitu kina jina, maana yake kinatambulika. Hivyo Adamu alipewa wajibu huo. Lakini pia alifurahi kwamba amemuumba mtu kwa kumpa akili na utashi, kwa hivi kumshirikisha huyu mtu umungu wake. Ndio maana tunaambiwa mtu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ni kielezo kikubwa cha furaha ya Mungu kumshirikisha umungu huyu mtu aliyemuumba. Na aliishi kwa amani. Nabii Isaya katika sura ya 11 anaeleza jinsi uumbaji ule watu walivyoishi katika mazingira yao na hata kati ya wanyama. Anasema hata simba alikuwa anakula majani, kuonyesha kwamba hakukuwa na uadui kati ya mnyama na mnyama. Wanadamu waliishi kwa amani, kila kitu. Ndio furaha ya uumbaji. Kwa hivyo kuwa na furaha ni tendo ambalo Mungu alituumba nalo, tuna haki nalo. Lakini sasa furaha hiyo ilipotea baada ya mwanadamu kuvuka mipaka, kutaka kuwa kama Mungu. Anadanganywa na shetani kwamba utakapoenda kinyume na agano la Mungu, maelekezo ya Mungu, utakuwa kama Mungu. Ni kishawishi kikubwa ambacho mtu huyo aliingia kwa njia ya Eva katika hicho kishawishi, na hivyo akaipoteza hiyo furaha. Ndio maana hata Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Adamu anasema, nilikusikia unakuja, Nikajificha, maana niko uchi. Ni kielelezo cha kukosa furaha, cha kujitambua kwamba umekosea. Sasa unajificha mbele ya Mungu. Na ndio maana Mungu anamwambia ama wewe umeenda kinyume na kile nilichokuagiza. Kwa hivyo basi Mungu aliona ni vema airudishe hiyo furaha, amrudishie mwanadamu haki ya kuwa na furaha. Ndio historia hiyo ya wokovu ambayo leo sasa tunasikia katika sehemu hii ya Injili ya Luka. Luka anatusimulia hatua za mwisho kabisa za historia ya Agano la Kale, ambapo Mungu amefanya mchakato wa miaka mingi kwa kupitia kuanzia mtumishi wake Abraham na ukoo wake na historia nzima mpaka kufika kwa manabii, na sasa nabii wa mwisho wa Agano la Kale ni Yohane Mbatizaji, ambaye anawatayarisha watu, anawahubiria ubatizo wa toba na ondoleo la dhambi ili waipate ile furaha ambayo Mungu aliwaumba nayo. Sasa watu wamemtambua Yohane kwamba ni nabii. Tukumbuke kwamba Yohane alipoanza kuhubiri kulikuwa kumepita miaka mingi, miaka kama 300 hivi, hakukuwa na nabii yoyote, na watu walikuwa wanasikia tu habari za manabii kwa kusoma, kwa kusimuliwa. Sasa Yohane anapoanza kuhubiri kule mto Yordani, watu walianza kuelewa kwamba yale tuliyoyasoma, tunayoyasoma na tunayoyafundishwa yameanza kutimia. Ndio maana walimwendea wakabatizwa. Na hawakubatizwa tu, walikuwa wadadisi. Na hapa tumesikia makundi ya watu mbalimbali wakimuuliza Yohane, tufanyaje? Sasa habari njema ya furaha ndiyo hiyo. Yohane alikuwa amewaletea mafundisho ambayo ni rahisi kabisa kuyaelewa na kutekelezeka. Hapa tunaambiwa watu katika ujumla wao wakamuuliza, tufanye nini? Akawaambia, tutende mema, tutambue uwepo wa wengine. Mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, mwenye chakula ampe asiye na chakula. Sasa hayo ni mahitaji ya msingi katika maisha. Mtu ale, mtu avae, kwa sababu chakula kinamfanya mtu aendelee kuishi, awe na nguvu ya kuishi. Mavazi ni kitu kinachomletea mtu heshima. Tukumbuke Adamu alipotenda dhambi alijiona yuko uchi, na Mungu akamwambia, nani kakwambia uko uchi? Kuonyesha kwamba Adamu aliona amepoteza ile sura na mfano wa Mungu, anajisikia aibu, anajisikia vibaya mbele ya Mungu wake. Sasa Yohane anatuambia sisi tutambue kwamba kila mwanadamu katika mahitaji yake ni mahitaji ya Mungu katika sura na mfano ambao ameubeba. Ndio maana mtu mwenye njaa hatakiwi kuwa na njaa wakati wapo wengine. Hitaji la lazima kwamba wanadamu wathaminiane kati yao. Mwanadamu asimthamini Mungu kwa kuamini kwamba analijua neno la Mungu na kuliishi wakati anawatendea vibaya wengine katika mahitaji yao ya lazima. Kwa hivyo haina maana mtu kusali sana, kuonekana anajua sana imani, lakini haangalii kwamba kuna watu wenye shida ambao yeye anaweza kuwasaidia. Kimsingi kila mtu ana shida, hakuna mwanadamu asiye na shida duniani, lakini daima yupo yule ambaye ana shida kuliko wewe. Uwepo wako una maana sana kwake. Katika kile unachoweza kumsaidia tayari ni kielelezo cha Mungu anayemsaidia. Kwa hiyo Mungu anatusaidia sisi wanadamu kwa kuwatumia wanadamu wenzetu. Ndio Yohane anawaambia katika ujumla wao wanapomuuliza tufanyeje, anasema mwenye kanzu mbili, mwenye nguo za kutosha ampe asiye na nguo, manake amtunzie heshima yule mwingine, ampe mahitaji ya lazima, kwa sababu kuwa na mavazi, kuvaa ni kitendo kinachotuletea heshima, ili tusijisikie tuko uchi kama Adamu ambaye alijificha mbele ya Mungu. Kwa hiyo kumpa mtu heshima mbele ya watu na mbele ya Mungu. Na akawaambia mwenye chakula ampe asiyo na chakula, kwamba umfanye mwenzio aishi. Chakula ndio hitaji linalotufanya sisi tuishi. Usiwe sababu ya kumfanya mtu ashindwe kuishi, kwa kumheshimu, kwa kumsikiliza, kwa kumpa nafasi katika maisha yake, kwa kumpa furaha katika maisha yake. Kwa sababu unapomtendea mtu mabaya, unapomwekea mtu vikwazo na kumuondolea furaha yake, unamfanya asiishi, unakuwa umemuua. Kwa hiyo ni Dominika tunasema ya furaha ndani ya kipindi cha Majilio, kwa sababu furaha yetu inatoka kwa Mungu na inatufikia sisi kwa njia ya wenzetu wanaotupa heshima yetu, wanaotujali, wanaotufanya tuishi tukawa na furaha. Lakini walikuwepo pia watoza ushuru, nao walimuuliza. Katika swali la kwanza limeulizwa katika ujumla wa watu wote, tufanyaje? Na Yesu, Yohane Mbatizaji nabii anawafundisha wawajali wengine. Lakini kundi ambalo ni la tofauti Yaani watoza ushuru, watu ambao walikuwa ni Wayahudi lakini walikuwa wanaifanyia kazi serikali ya kikoloni. Na wakati ule mtu yoyote mtoza ushuru, tukumbuke kwamba Wayahudi wakati ule walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Kwa hivyo Warumi ndio walikuwa wakoloni na watu hawakuwapenda Warumi. Hakuna mtu anaweza kumpenda yule anayekutawala kisiasa, kijamii, kiutamaduni, kiuchumi na kadhalika. Sasa Wayahudi walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Mtu yoyote anayefanya kazi kwa Warumi ni msaliti, ni mtenda dhambi alionekana, na mbaya zaidi mtoza ushuru. Sasa hawa watoza ushuru ambao ni Wayahudi wanatambua mafundisho ya Yohane Mbatizaji, wanajiona kwamba kweli wanayo ajira, lakini wanachukiwa na watu. Ajira ile haiwaletei furaha, kipato kile hakiwaletei furaha. Ndio anamwendea Yohane na wao, na sisi watoza ushuru tufanye nini? Yesu anawaambia tozeni watu kwa haki. Kazi mnayofanya ni kazi ya serikali, lakini basi muifanye kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo hapa Yohane Mbatizaji hajawaambia acheni kazi hiyo, hajawakataza kufanya kazi ambayo ni ya serikali, ila anawaambia katika kufanya kazi hakikisheni mnafata kanuni, msiwanyanyase watu wala msiwatoze watu zaidi ya kile ambacho serikali inawaagiza. Manake msipokee rushwa, msitengeneze mazingira ya kupewa zaidi ya kile mnachotaka. Mahitaji yenu yasiwafanye nyinyi wanyanyase na kuwanyonya watu ili mtimize mahitaji yenu, kwa sababu kila mtu ana mahitaji. Mishahara inaweza ikawa midogo, haitoshelezi kadiri ya mahitaji, lakini isiwe sababu ya kutimiza mahitaji yangu basi nimnyonye mtu mwingine au ni mfanye mtu mwingine anilipe kwa njia isiyo halali. Kwa hivi Yohane Mbatizaji hawaambii waache ajira, wao wabadilishe ajira. Vinginevyo angewaambia nendeni kuvua samaki, mfanye kazi ya uvuvi, au mwende mkawe wakulima au mkawe wafugaji. Anasema hapana, fanyeni kazi kadiri ya maelekezo mliopewa na mwajiri wenu, yani serikali. Msiwatoze watu zaidi ya kile, wala msifanye watu wawe sababu ya kupata nyinyi mahitaji yenu kwa njia isiyo halali. Na kundi lingine ni askari. Nao hapa ni watu ambao wanalinda usalama, ni walinzi, wanahakikisha usalama. Na wao wanasema na sisi tufanyaje? Na Yohane anawaambia msiwanyanyase watu, toshekeni na mishahara yenu. Kwamba hawaambii acheni kazi hiyo, badilisheni kazi. Anawaambia ajira mlionayo muifanye kadiri ya sheria, msiwanyanyase watu. Mara nyingi watu wanaohusika na vyombo vya usalama, kwa sababu wana nguvu za kijeshi, wanazo silaha, wanaweza wakatumia vibaya nafasi walionayo katika serikali kwa ajili ya jamii. Sasa Yesu huyu Yohane Mbatizaji anawaambia hapana, tumieni vizuri. Ni jambo la kawaida kuwepo askari, lakini hao askari watimize wajibu wao. Na tunaona kwamba pengine mara ngapi askari wawe wa barabarani, wawe sijui wa ulinzi na kadhalika, wanavyotumia vibaya kwa sababu wamevaa mavazi yale ya kiaskari na kila mtu anajua kwamba ni watu wenye nguvu. Kwa sababu mtu anaitwa askari ni jeshi, ni watu wenye nguvu, wenye silaha, wenye mamlaka ya kukemea na kutumia nguvu. Sasa Yohane Mbatizaji anawaambia hapana, maadamu watu wanawajua kwamba nyinyi mnazo nguvu zote, hamhitaji kutumia nguvu pale ambapo sio lazima kutumia nguvu. Tendeni haki. Kwa hivi hiyo ni habari ya furaha. Tunaona kwamba kila kundi linatafuta furaha, ni haki ya kutafuta furaha. Lakini Yohane Mbatizaji anawafundisha kwamba furaha tutaipata pale ambapo tunatambua uwepo wa wengine, pale ambapo tunatenda haki katika sheria kama zilivyo, na hapo tutaipata furaha. Sasa Yesu Kristo ambaye tunaadhimisha kipindi hiki cha Majilio juu ya ujio wake, anakuja kati yetu, sio kwa ajili ya kuja kutubadilishia maisha, kutubadilishia namna ya kutafuta kipato chetu, ila anakuja kutufundisha kwamba kila tunachofanya tukifanye kadiri ya sheria, tutendee haki, kwa sababu tulishapewa baraka kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia na kuitiisha, maana yake mkayafanye mazingira yawapatie mahitaji yenu. Kwa hivi mahitaji yetu yasiwe sababu au uhalali wa sisi kutenda dhambi, kukosa haki. Hatutapata furaha kwa sababu tumepata madaraka kwa njia zisizo halali. Madaraka hayo hayatatusaidia. Hatutapata furaha tukitafuta vyeo kwa kutumia njia isiyo halali. Cheo hicho hakitatuletea furaha. Hatutapata furaha kwa sababu tumekuwa matajiri, tumepata mali kwa njia isiyo halali.
Hiyo mali, huo utajiri hautatuletea furaha. Hatutakuwa furaha kwa kupata umaarufu na kusifiwa kwa kupitia njia isiyo halali, kwamba tumewajeruhi wengine, tumewaumiza wengine, tumewaondoa wengine, kuwadhalilisha ili tupate madaraka, vyeo, umaarufu, mali. Hakika tunaweza tukafikia katika hatua zote hizo, lakini hatutakuwa na furaha. Sasa Dominika hii huitwa ya furaha kwa sababu Kristo anatuletea furaha kwa kuja kati yetu, lakini zaidi kwa kutufundisha namna ya kupata furaha halisi na furaha endelevu. Mwanadamu hawezi kuwa na furaha ya kweli na furaha endelevu bila Mungu. Ndio maana Mungu amefanyika mtu aje kati yetu kwa furaha, ni habari ya furaha, ili na sisi sasa tuweze kufurahia uwepo wa Mungu na tuendelee kujifunza kuishi, kuitenda haki ambayo Yohane Mbatizaji amefundisha kwa niaba ya manabii wote walifundisha juu ya haki. Yeye anakuja kutufundisha kwa uwazi zaidi, kwa sababu anaulizwa tufanye nini? Basi tuwape wahitaji, tutambue kwamba wako wenzetu wenye shida. Tusifanye kazi ili kupata kipato kitakachokuwa sio halali. Kazi zetu ziwe halali na kipato chetu kiwe halali. Nafasi zetu katika jamii zisitumike kumnyanyasa mtu yoyote au kumdhulumu mtu yoyote, bali zitumike kwa ajili ya kuwatumikia wengine. Hapo tutakuwa na furaha ya kweli na endelevu iliyoletwa na Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu anayefanyika mtu ili akae nasi. Tumsifu Yesu Kristo.